Na ndugu mtazamaji wa vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nipende kukualika tena katika siku nyingine tena adhimu ambayo Roho Mungu ameweza kutupatia ili kwamba tuendelee kujifunza masomo katika siku hizi 10 za maombi, tukitembea na kichwa ambacho kinatuelekeza katika vipengele vya imani. Uko nami mwinjilisti Nelson Zefania. Awali ya yote ni kualike tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya zawadi ya uzima ambayo umetupatia mimi pamoja na msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi. Tunaalika Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi, atuongoze katika kujifunza kwetu. Hekima ya kibinadamu Bwana ukaifunike, bali neema yako ikatamalaki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naam, ndugu mtazamaji, kama vile ambavyo tulizungumza katika masomo yaliyotangulia ya kwamba tunatembea na kichwa ambacho kinasema vipaumbele vya imani. Na tumekwisha kuangalia katika masomo yaliyopita ya kwamba viko vitu ambavyo inabidi tuviweke katika maisha yetu kama vipaumbele katika imani yetu. Na leo tutatembea katika somo la tatu ambalo linasema baraka ya kusubiri. Fungu letu kuu limejengeka katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 46 na ule mstari wa 10, nami nitasoma kwa neema ya Mungu. Maneno ya Mungu yanasema hivi: acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 46 ukiangalia maneno haya ni maneno ambayo yanatia matumaini. Ni maneno ambayo yanamuonyesha Mungu kama ngome pekee katika maisha yetu. Ukiangalia somo letu linasema baraka ya kusubiri. Huenda ndugu mtazamaji wa kipindi hiki umewahi kuwa katika mahali fulani ambako ulikuwa ukisubiri juu ya jambo fulani. Umewahi kuwa mahali ambako ulitamani jambo fulani litokee, lakini ukaona kana kwamba linachelewa. Huenda uko katika ofisi fulani na unaona kila siku katika hali ya kukaa kama mtumishi wa ofisi na unatamani uweze kuwa katika viwango ambavyo ni vya juu, lakini muda unakwenda na hujaweza kupata tamanio la moyo wako. Huenda katika familia yako ni amani, umekuwa ukiombea kwa muda mrefu sana na hujaweza kuipata. Na kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kana kwamba Mungu amenyamaza kimya. Leo tunakwenda kujifunza katika tumaini la kumtegemea Mungu ambaye anatuambia wanangu subirini. Kumbe ziko baraka za dhati katika kusubiri. Na ulimwengu kiukweli umepoteza subira. Na walimwengu wengi kwa sasa tumekosa nguvu ya kuweza kusubiri mambo yaweze kutokea. Nikajaribu kujifunza katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ukiangalia namna ambavyo Daudi anakuja kuchaguliwa kuwa mfalme. Maandiko yanaandika yanasema ya kwamba Daudi anatiwa mafuta na Samueli mapema kabisa ya kwamba yeye ndiye amechaguliwa kuwa mfalme. Lakini inapita zaidi ya miaka 35 ikiwa Daudi hajaweza kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Katika miaka hiyo yote 35 Daudi anaendelea kuishi kama mtumishi, anaendelea kukimbizwa, anaendelea kuwa katika hofu ya kuuawa, lakini tayari amekwisha kuchaguliwa kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Na hivyo basi katika maisha yetu kumbe nasi pia tunaweza tukapita katika vipindi fulani tukaweza kuchaguliwa na Mungu akatupatia baraka zetu, mahitaji yetu Mungu akatupatia, lakini tukaendelea kukaa katika wakati wa kusubiri. Huu ni wakati ambao unahitaji kutulia. Huu ni wakati ambapo unahitaji Roho wa Mungu aweze kuwa pamoja na wewe. Ni wakati ambapo unapaswa kuhitaji uongozi wa Roho Mtakatifu katika maombi ili kwamba atupatie subira na uvumilivu tuweze kufika mahali ambako Roho wa Mungu anahitaji tuweze kufika. Daudi alivumilia katika kipindi chote, akawa na subira kwa sababu alitegemea mbaraka wa Mungu, yule Mungu ambaye anaahidi kwenye kitabu cha Zaburi hii 46 mstari wa 10, anasema yeye ndiye Mungu na tunapaswa kutambua ya kwamba anayo mamlaka yote. Na kwa kutambua hili akapata nguvu ya kuendelea kuwa na subira na kumtegemea Mungu katika maisha yake. Sikiliza, ni vyema kungojea wakati uliokubaliwa na Mungu. Kwa maana katika maisha yetu upo wakati ambapo Mungu anatupatia kipindi cha mpito, kipindi ambacho anakuwa ni kana kwamba amenyamaza kimya, sio kwa sababu hasikii maombi yetu, hapana. Sio kwa sababu haelewi kile ambacho tunakihitaji, hapana, bali ni kipindi ambacho Mungu anahitaji kutuimarisha.
Anahitaji kututengeneza upya, anahitaji kutupatia umoyo mpya wa kuweza kuvumilia yale ambayo tunakwenda kukabiliana nayo mbeleni. Huenda umemwomba Mungu aweze kukupatia cheo fulani ofisini kwako, lakini Mungu anakupatia wakati ambao anahitaji akutengeneze na kukuimarisha, ili kwamba akija akakuweka katika nafasi ile, basi iwe ni nafasi ya kudumu. Vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu ni vitu ambavyo vinadumu siku zote. Vitu ambavyo vinapatikana kwa njia zingine za kibinadamu ni vitu ambavyo vinapitia muda mfupi na baadaye vinatoweka. Lakini vile vitu ambavyo Mungu anatupatia, kwanza anatuwekea wakati wa kutuimarisha kwanza, ili kwamba ikifikia wakati akaamua kutupatia, basi viwe ni vitu ambavyo havitaweza kuondolewa kwa nguvu ya kawaida ya kibinadamu. Naongea na wewe mama ambaye huenda unapitia katika kipindi cha kuvumilia, kipindi ambacho ndoa yako imekuwa katika changamoto kubwa, hakuna watoto katika familia yenu, kumekuwa na huzuni. Kuna wakati ambao Mungu anauandaa kwa ajili ya faraja kwenye maisha yako. Na katika siku hizi 10 za maombi ni kuondoe tu wasiwasi ya kwamba huenda Mungu anahitaji kufanya jambo katika maisha yako. Ikiwa utakubali kwa imani kumtafuta Roho wa Mungu, kushuka magotini kwa maombi ya dhati, kumwambia Mungu ninahitaji uweze kutenda jambo katika siku hizi, utakuwa ni ushuhuda maisha yako yote. Sikiliza ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi. Yako maswali ambayo watakatifu wa kale pia waliwahi kujiuliza katika maandiko matakatifu. Nao pia waliwahi kupitia katika vipindi ambavyo waliona kana kwamba Mungu amenyamaza kimya, lakini baadaye mwishoni wakatambua baraka zipo katika kusubiri. Kitabu cha Daniel sura ya 8 pia ni moja kati ya vitabu ambavyo vina maneno fulani ambayo natamani tuweze kujifunza katika kipindi hiki, ambayo yanaweza yakakutia moyo uone ya kwamba sio wewe tu ambaye umepitia kwenye kipindi cha kusubiri, sio wewe tu ambaye unahaswa kuwa na subira, bali hata watakatifu wa Mungu waliokuwa waaminifu pia kuna nyakati ambazo walipaswa kusubiri. Kitabu cha Daniel sura ya 8 na ule mstari wa 13 inasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kuyakanyagisha patakatifu na jeshi? Pigia mstari neno hata lini. Ni swali limeulizwa. Lakini pia katika kitabu kile cha Tito sura ya 2 na ule mstari wa 13 pia yako maneno pale. Yako maneno pale ambayo tunaweza yakatupatia tumaini katika kusubiri, ya kwamba kweli tunasubiri. Lakini je, kuna tumaini lolote katika kusubiri? Ili baraka za Mungu ambazo tunazizungumzia ya kwamba zipo katika kusubiri, mbona kwenye maisha yangu naona kana kwamba hazipo? Fuatiana nami katika kitabu cha Tito sura ya 2 na ule mstari wa 13 ambako maneno ya Mungu yanasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwongozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe. Wale walio na juhudi katika matendo mema ndio ambao Kristo anawasubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, kumbe tunaona ya kwamba hatuwezi tukawa na tumaini bila kusubiri. Katika kusubiri ndipo kipimo cha tumaini na uaminifu wetu kwa Mungu. Mungu anapokuacha kwenye kipindi ambacho amenyamaza kimya, ni kipindi ambacho anatamani kuiona imani yako kumwelekea yeye. Kumbuka wako wengi ambao wanaianza safari vizuri ya matumaini, lakini wanapofikia mahali fulani changamoto zikawa nyingi, wanakata tamaa. Wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, unapokuwa katika magumu na changamoto za namna hiyo, huwa unafanya uamuzi gani? Katika siku hii ya leo Kristo anatuita, anatukumbusha ya kwamba iko baraka katika kusubiri. Na baraka hiyo ni baraka ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe, baraka ambayo haitapotea, baraka ambayo itadumu daima, baraka ambayo itakuwa ni ushuhuda katika maisha yetu yote. Kungoja haina maana ya kwamba tunapaswa kukaa tu. Licha ya kwamba maandiko yanatuambia ya kwamba tuko katika kipindi cha kusubiri na Mungu anatuandalia mambo mema mbeleni, lakini kuna jambo la msingi ambalo tunapaswa kulifanya katika kusubiri kwetu. Na jambo lenyewe ni kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Wakati wote ambako Daudi alikuwa akisubiri kuwa utangazwa kuwa mfalme wa Israeli na wakati ambapo alikuwa akikimbizwa na Sauli, bado Daudi aliendelea kutembea na Mungu.
Katika kipindi ambacho Mungu amenyamaza kimya, ni kipindi cha kumtafuta. Licha ya kwamba tuna matumaini, lakini tuna haja ya kumwendea Mungu kila siku, kumkumbusha Mungu ya kwamba sisi ni watoto wake. Ukisoma Zaburi ya 22 inajaribu kuelezea maneno fulani pale, ukifuatilia vizuri. Ni moja kati ya zaburi ambayo inaanza kwa mtu ambaye analalamika, anapitia changamoto, lakini mwishoni anamaliza kwa kusema ya kwamba licha ya hayo yote bado wewe utabaki kuwa Mungu wangu. Katika kusubiri, nipende kukusisitiza na kukuomba ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, jaribu kumfanya Mungu kuendelea kuwa kiini cha maisha yako. Yeye ndiye aseme kwenye maisha yako. Yeye ndiye atembee na wewe siku zote. Ikitokea wakati fulani ukawa na udhaifu, ukaamua kunung'unika, usiache kumaliza kwa maneno ya kuonyesha ya kwamba Mungu pekee ndiye anayestahili sifa. Mungu pekee ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Mungu pekee ndiye yule ambaye hawezi kukosea, na usubiri jawabu lake, kwa maana ndiyo jawabu ambalo litakuwa la kweli katika maisha yako. Huenda naongea na mtu ambaye amekata tamaa katika kipindi hiki, katika kusubiri kwenye maisha yake. Huu ni wakati wa kumwendea Kristo. Ni wakati wa kumwambia Mungu, huenda nilifanya makosa kwa sababu nilichoka kusubiri, lakini ninakutegemea wewe tena. Ni wakati wa kuamua kufufua roho mpya ndani yako, kumhitaji Mungu kwa namna ya kipekee sana. Mimi sijui ni jambo gani ambalo unalipitia kwa wakati huu. Sijajua ni jambo gani ambalo limekufanya uenda ufunge na kujinyima kwa ajili ya hilo. Sijajua ni jambo gani ambalo limekukosesha matumaini kwenye maisha yako, lakini Mungu wa mbinguni anajua yote. Naye anakuita katika siku hii ya leo akikwambia, mwanangu, nigeukie mimi, nisubiri kwa maana nimeandaa baraka mbele yako. Tumfuate Yesu Kristo katika roho na kweli. Roho wake Mtakatifu yuko kwa ajili yetu. Yeye hatatuacha. Mungu ambaye halali usingizi, Mungu ambaye hasahau, Mungu ambaye yeye husitiri wingi wa makosa na mabaya, yuko pamoja nasi naye atatusaidia. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, uliye mfalme wa nyakati zote, Mungu ambaye umeandaa baraka katika subira na kusubiri kwetu, Mungu ambaye daima unaendelea kutuchukuliana pamoja nasi katika madhaifu yetu na makosa yetu, jina lako litukuzwe. Mimi pamoja na msikilizaji wa kipindi hiki, Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja miguuni pako katika masaa haya, tukihitaji Roho wako Mtakatifu aweze kufufua utendaji wake ndani ya mioyo yetu. Huenda Bwana tumechoka katika kusubiri, tukachoka kusubiria matarajio ya ujio wako, tukaingia katika dhambi na uasi. Mungu wetu wa mbinguni, tusamee, tupatie upya Roho wako Mtakatifu ambaye atatupatia uvumilivu hata katika nyakati ngumu. Baba yetu wa mbinguni, tunahitaji imani yako Yesu Kristo, kama ile imani ambayo wewe unayo ya kwamba hujachoka kutusubiri sisi wanadamu ambao bado tunaendelea kuogelea katika dhambi, ili kwamba tuweze kuacha dhambi tukufuate wewe. Nasi Bwana tupatie roho ya namna hiyo, ili kwamba tusichoke katika kukusubiri wewe. Zaidi ya yote, maombi ambayo msikilizaji anayaomba ndani ya moyo wake, Mungu wetu wa mbinguni, wewe unayajua. Nenda ukatende sawa sawa na mapenzi yako, kwani tumeomba kwa imani tukiamini ya kwamba Mungu unakwenda kutenda, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, ikiwa unayo maombi ya dhati ambayo unatamani Mungu aweze kukutendea, basi usichoke kututumia maombi hayo ili kwamba tuweze kujumuika pamoja katika maombi. Na nambari za simu ambazo utatumia kwa ajili ya kuweza kutuma maombi yako ni 0679 15 03 24, lakini nambari nyingine ni 06 29 56 43 19. Amani ya Bwana endelee kuwa pamoja nawe, endelea kuwa pamoja nasi.